Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uingereza yaanza mwaka mpya wa 2021 ikiwa imeshajiondoa rasmi kwenye Umoja wa Ulaya. Tutaona safari hiyo ya Brexit ilipoanzia. Mwaka mpya na mambo mapya. Nchi za Afrika za ukanda wa biashara huru barani humo zajiandaa rasmi kuanza biashara huria tarehe mosi mwakani. Huku zaidi ya watu milioni 1.8 wakipoteza maisha kutokana na korona, Singapore yaonekana kukabiliana vyema na virusi hivyo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Siku ya mwaka mpya itakuwa na umuhimu zaidi hapo Uingereza, kwani itakuwa siku ya kwanza ambapo nchi hii itaacha kufuata sheria za muungano wa Ulaya. Nini basi kilichofanya Uingereza kuamua kujiondoa katika muungano huo baada ya karibu nusu karne? Na Brexit inamaanisha nini kwa dunia nzima? Chama Omar Matata anatuarifu.
Mwanasiasa wa chama cha Conservative Boris Johnson na wengine kadhaa pembeni ya basi waliofanya kampeni ya kuiondoa Uingereza katika muungano wa Ulaya walisema paundi milioni 350, kiasi cha dola milioni 465 zilitumika kulipia ada ya wanachama wa muungano huo kila wiki. Tarakimu hiyo haikuwa sahihi.
The total number of votes cast in favour of
Lakini tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2016 wananchi wa Uingereza walipiga kura kuondoka katika muungano huo. Uhamiaji lilikuwa swala kubwa kabisa katika kampeni hiyo.
Wako watu wengi mno na hatuwezi kuwaweka wote nchini. Hatuna nafasi zaidi. Kwani tunayo?
Zaidi ya miaka 4 baada ya kupigwa kura ya maoni, waziri wa mambo ya ndani Priti Patel ameanzisha mfumo mpya wa uhamiaji. Watawajibika kuomba visa ya kufanyia kazi kama raia wengine wote wale duniani.
While the post-Brexit immigration system is going to be much more restrictive,
Ingawa mfumo wa baada ya kujiondoa kwa Uingereza muungano wa Ulaya utakuwa na vizuizi zaidi kwa raia wa muungano wa Ulaya, lakini kwa kweli utakuwa hauna vizuizi sana kwa raia watokao nje ya muungano wa Ulaya. Kwa hiyo kama watu wanataka kuja Uingereza kufanya kazi, wataweza kufanya hivyo kwa kiwango kikubwa cha ajira.
Biashara ni eneo jingine ambalo Uingereza inaweza sasa kuweka sheria zake yenyewe. Waziri mdogo wa biashara ya kimataifa Liz Truss amesaini mikataba huru ya kibiashara na Singapore, Japan, Korea Kusini na Vietnam miongoni mwa nchi nyinginezo. Brexit maana yake muungano wa Ulaya na Uingereza zinaongeza vikwazo vya kibiashara baina yao.
The UK is now free to set its own tariffs, and that's called the UK global tariff.
Uingereza sasa iko huru kuweka ushuru wake wa forodha yenyewe, na huo basi unaitwa ushuru wa forodha wa Uingereza kwa dunia.
For a wide range of goods, those tariffs have been reduced by the UK government. So in comparison to the tariffs we were levying on imports from China, India, and the US, up until the end of this year, from January the 1st, UK will be now levying a lower tariff, so these countries will have better access to the UK market and may therefore become more competitive in comparison.
Kwa bidhaa aina nyingi, ushuru huo umepunguzwa na serikali ya Uingereza. Kwa hiyo, kulinganisha na ushuru tuliokuwa tunatoza kwa bidhaa kutoka Uchina, India na Marekani hadi mwishoni mwa mwaka huu, kuanzia Januari tarehe mosi, Uingereza sasa itakuwa ikitoza ushuru mdogo ili nchi hizi ziwe na fursa bora zaidi ya kuingia katika soko la Uingereza.
Boris Johnson kutoka chama cha Conservative amefanikiwa. Ni badiliko kubwa sana kwa Uingereza nyumbani na pia kwa nchi za nje. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la pamoja la kutunza amani la Umoja wa Afrika na la Umoja Mataifa katika mji wa Darfur nchini Sudan limekamilisha shughuli zake leo baada ya miaka 13. Majeshi hayo yalisambazwa kulinda raia na kusaidia kupeleka misaada baada ya jamii nyingi ambazo hazina asili ya Kiarabu kuasi dhidi ya serikali ya Khartoum. Majeshi ya usalama na washirika wao hasa wenye asili ya Kiarabu waitwao Janjaweed walituhumiwa kuhusika na mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita Darfur. Zaidi ya watu 300,000 wameuawa kwenye mapigano hayo.
Bingwa wa dunia katika mashindano ya langalanga ya Formula 1 Lewis Hamilton amepewa hadhi ya kuwa na cheo cha Sir akiwa miongoni mwa watu waliokuwa katika orodha ya Malkia wa Uingereza katika kuukaribisha mwaka mpya. Orodha hii hutolewa kila mwaka na Waingereza mashuhuri hupokea tuzo kutoka kwa Malkia. Hamilton alipata ubingwa wake wa 7 wa dunia katika mashindano ya Grand Prix mwezi Novemba na kufikia rekodi iliyoandikishwa awali na Michael Schumacher. Vatikana yasema Papa Francis hatoweza kuongoza misa ya mkesha wa mwaka mpya na siku ya mwaka mpya wenyewe kama ilivyo desturi kutokana na maumivu ya mshipa wa nyonga. Ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka mingi kwa matatizo ya afya kumlazimisha Papa mwenye umri wa miaka 84 kukosa matukio hayo. Vatikana imesema mshipa huo wa nyonga unamsababishia maumivu makali sana mguuni. Hali hiyo mara nyingine ilikuwa ikionekana kuathiri mwendo wa Papa. AfCFTA ni ukanda wa biashara huru barani Afrika ambao unayashirikisha mataifa 54 kati ya 55 wanachama wa Muungano wa Nchi za Afrika AU. Huu ndio ukanda mkubwa zaidi wa biashara huru duniani kwa kuzingatia idadi kubwa mataifa wanachama na ofisi za makao makuu zikiwa mjini Accra nchini Ghana. Akiwa huko hivi majuzi, mhariri wa kitengo cha biashara cha BBC Zawadi Mudibo aliyatembelea makao hayo makuu na kutaka kujua mataifa Afrika yamejiandaa vipi kwa biashara huria.
Je, Afrika ipo tayari kwa soko huru? Januari mosi mwaka 2021 ndiyo siku rasmi ya utekelezwaji wa soko huru la Afrika lenye soko ya zaidi ya watu bilioni 1. Nipo Accra, Ghana, makao makuu ya tume yenye kusimamia utekelezwaji wa soko huru la Afrika, yani AfCFTA, na nipo hapa kung'amua ni namna gani tume hii imejiandaa katika kutekeleza maazimio haya.
Makao makuu ya tume inayodhibiti soko huru la bara Afrika yalifunguliwa rasmi mjini Accra mnamo Agosti 17 mwaka huu. Safari hii ya soko huria barani iling'oa nanga kwa majadiliano mwaka 2015, huku kukiwa na mazungumzo mazito na makubaliano kabambe. Janga la maambukizi ya virusi vya korona limeishia kuwa mojawapo ya vikwazo vilivyohitajika kuepukika ndiposa ndoto ya soko huru itimie. Hata hivyo, biashara ya wazi au soko huru ina maana tofauti kwa watu tofauti. Daktari Francis Mangeni ni naibu katibu mkuu wa tume ya soko huru la Afrika AfCFTA.
There are estimates again, for instance, by the World Bank, that if fully implemented the African Continental Free Trade Area, by the year 2035, we will lift 30 million people, 30 million Africans out of extreme poverty, and another 68 million out of poverty.
Kuna makadirio tena ya Benki ya Dunia kuwa iwapo tutatekeleza kikamilifu maazimio ya soko huru kufikia mwaka 2035, zaidi ya watu milioni 30 watanusuliwa kutoka kwa umaskini uliokithiri, huku wengine milioni 68 wanaoishi kwa chini ya dola 5 kwa siku wakiondolewa kutoka umaskini. Tunazungumzia watu milioni 100.
These are people who live on less than $5 a day.
Huu ni mchango mkubwa utakaotekelezwa na AfCFTA.
Kwingineko, mjini Accra, Ghana, katika barabara ya 183 Osu, na kutana naye Mabel Simpson, mjasiriamali mbunifu. Ni mwanamitindo aliyebobea tangu mwongo mmoja uliopita, akiwa mtahiniwa wa shahada ya muundo wa mawasiliano na sanaa ya kuona katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Kwame Nkrumah.
Niliwahi kupata fursa ya kufanyia kazi kampuni ya mawasiliano na utangazaji, lakini nikawa na shauku ya kufuata mapenzi yangu ya taaluma ya sanaa. Kwa hivyo, niliacha ajira, nikabuni kampuni yangu mwenyewe ya MSimps.
Afro Champions imeingia makubaliano na Muungano wa Mataifa ya Afrika AU ili kuwa mwelekezi wake wa mahusiano ya kibiashara baina ya makampuni na wadau katika sekta ya kibinafsi ili kutekeleza maazimio ya soko huru la Afrika. Daktari Edem Azogenu ni miongoni mwa wanaoshikilia usukani katika utekelezwaji wa makubaliano haya.
Afro Champions zinahusisha makampuni ya kimataifa, yale madogo madogo, taasisi mbalimbali, serikali. Yote haya yanafanya kazi kwa madhumuni ya ushirika wa Kiafrika wa kiuchumi ili kubuni Afrika tuitakayo.
Awali, utekelezwaji ulinuiwa kufanyika Julai mosi mwaka 2020 ila ukahairishwa hadi mwanzoni mwa mwaka 2021.
Zawadi Mdibo, BBC.
Matangazo haya ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na pia kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Na sasa tukiangazia taarifa kuhusu janga la korona, karibu watu milioni 83 wameambukizwa virusi vya korona ulimwenguni kote, huku zaidi ya watu milioni 1.8 wakipoteza maisha. Marekani imeripoti vifo vya watu 3900 kutokana na korona ndani ya saa 24 kulingana na chuo kikuu cha John Hopkins. Hapa barani Ulaya, Ufaransa ndiyo imeripoti maambukizi mengi zaidi, karibu watu milioni 2.7. Idadi ya watu waliofariki dunia imefikia karibu 65,000. Maafisa wa polisi 100,000 watakuwa wakishika doria wakati wa mwaka huu mpya ili kutekeleza amri ya kutotoka nje. Italia nayo ina zaidi ya maambukizi milioni 2 na idadi kubwa zaidi ya vifo vilivyorekodiwa vya karibu watu 74,000. Tayari raia wa Italia wameanza kupokea chanjo ya Pfizer BioNTech ambayo iliruhusiwa kutolewa kwa nchi katika Muungano wa Ulaya wiki iliyopita. Wahudumu wa afya na wazee ndio wa kwanza kupata chanjo hiyo, ikifuatiwa na wale wanaoishi na magonjwa sugu. Waziri Mkuu Giuseppe Conte amesema kuwa wananchi milioni 10 hadi 15 watapata chanjo kufikia Aprili. Haya yanajiri huku taifa lililopo kusini mashariki mwa Asia, yani Singapore, likionekana kufanikiwa sana kupambana na virusi vya korona. Mwezi Aprili ilikuwa ikiripoti zaidi ya vifo 1,000 kwa siku. Kwa sasa idadi ya vifo ni sawa na 0, na wakati wote huwa maambukizi haya kumekuwa na vifo 29 tu. Je, hili taifa la Singapore linatoa funzo gani kwa dunia? Suluma Kasim anatuelezea.
Angalia jinsi barakoa zilivyoenea, bado zinavaliwa ikiwa ni kwa zaidi ya miezi 7 sasa. Inaonyesha Singapore inafanikiwa katika juhudi yake ya kudhibiti virusi vya korona. Nyuma barakoa hii ni Fiona Oag aliyezaliwa Uingereza. Wakati walipokuwa akitakiwa wasalie nyumbani nchini Singapore, yeye hakuweza kuendelea na biashara yake ya kutoa mafunzo ya mchezo wa tenis. Kama ilivyo nchi nzima, hivi sasa Fiona yuko sawa.
We started obviously with the full lockdown, then
Tulianza kwa kutakiwa tusalie nyumbani kabisa, kila mtu akafuata amri hiyo, halafu hatua zikalegezwa. Bado amri zipo, lakini zimekuwa ni kama kitu kipya cha kawaida.
Alama hizi ni sehemu ya kitu hicho kipya cha kawaida. Husaidia kufuatiliza wale watu ambao wamekuwa karibu na mtu ambaye amegundulikana kuwa na ugonjwa wa COVID-19. Lengo ni kuweza kuwaingiza angalau 70% ya watu nchini katika mfumo.
Mkakati wetu ni kufungua tena uchumi wetu na jamii, lakini kwa kufanya hivyo tuna mpango thabiti wa kuwafuatilia watu, kufanya vipimo vya mara kwa mara, hasa makundi ya watu wanaweza kudhurika haraka. Pia kufuata amri watu kuweka nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine na uvaaji wa barakoa.
Hatua ya kuwapima watu kwa kuyalenga makundi maalum katika jamii kama vile madereva wa teksi na walimu imesaidia sana, lakini bado kuna sheria kali ya kuhusu kuweka nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine katika jamii. Hatua hii kali lakini yenye ufanisi imesaidia sana kwa sababu ya mawasiliano ya mara kwa mara na umma.
We enforce the rules and at the same time
Tumeweka sheria na tukatoa onyo na pia adhabu kwa watu watakaokeuka sheria mara kwa mara. Hivyo tumeweka amri kama vile lazima kuvaa barakoa. Watu wengi, sio wote, bali wengi wamefahamu na kufuata amri hii.
Singapore inapanga kuwapa chanjo watu wazima wote wanaoishi hapa ikiwa wao watataka wao wenyewe, tena bila malipo yoyote. Ni idadi ya zaidi ya watu milioni 5. Watu wataendelea kuvaa barakoa hadi mwaka unaokuja na pengine zaidi ya hapo. Pengine kwa sababu hali kurejea tena utaratibu na kwa tahadhari kutawasaidia kuchukua udhibiti zaidi ya maisha yao huku wakidhibiti virusi vya korona. Suluma Kasim, BBC.
Wakati huo huo, pigo la kiuchumi lilitokana na janga la korona limesababisha maumivu duniani kote. Lakini je, kuna matumaini yoyote ya uchumi kutengamaa katika mwaka mmoja ujao? Fatma Abdallah anaangazia matazamio na matarajio ya mwaka ujao katika ulimwengu wa biashara duniani.
Mwaka 2020 utakumbukwa kama mwaka wa janga la korona. Uchumi wa dunia ulimaliza mwaka 2020 ukiwa kwenye mdororo mbaya zaidi kuwahi kuonekana katika miaka hivi karibuni. Mataifa mengi hasa Ulaya yanarejesha vikwazo kuepuka maambukizi zaidi ya virusi. Kwa sasa kuna chanjo kadhaa ambazo zimeanza kutolewa, Lakini kasi ya kutoa chanjo hiyo duniani kote ndiyo itatoa taswira ya kutengamaa kwa uchumi mwaka 2021. Wataalamu wa uchumi kutoka chuo kikuu cha Oxford wanasema iwapo utoaji wa chanjo utakwenda kama ilivyopangwa, ukuaji wa uchumi huenda ukawa kwa kasi zaidi katika kipindi cha miaka 40. Hii itaweka ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2021 kuwa asilimia 5.2. Lakini kutengamaa kwa uchumi hakutakuwa na usawa. Mataifa mengi tajiri yamenunua dozi nyingi za chanjo, huku mataifa masikini yakiwa hayana kabisa. Katika mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara, janga la korona huenda likasababisha watu takriban milioni 40 kutumbukia kwenye ufukara mkubwa mwaka 2021 na kuondosha maendeleo ya miaka 5. Uchumi wa mataifa ya Asia yalifanikiwa kuibuka kidedea kwenye mbio za uchumi kutengamaa mwaka 2020. Uchumi wa China ulikuwa kwa takriban asilimia 2, ambayo ni zaidi ya uchumi mwingine wowote duniani. Ukuaji wa uchumi huo ulichochewa na kuongezeka kwa soko kutoka mataifa ya magharibi ya bidhaa kama vile kompyuta mpakato, tabiti na pamoja na vifaa vingine vya mawasiliano kutokana na watu wengi kufanya kazi wakiwa majumbani. Mtindo wa ufanyaji kazi kutoka majumbani umeshuhudiwa makampuni mengi kama vile Google, Uber na American Express wakiwataka wafanyikazi wao kufanyia kazi nyumbani, na hali hii inaonekana itaendelea. Sekta ya usafiri na utalii pia ni mojawapo ya sekta zilizoumizwa sana. Usafiri wa anga uliathirika mno na janga la korona, na hali hiyo itaendelea kwa miaka mingi. Sekta ya usafiri wa anga, kwa mujibu wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga, ilipoteza karibu dola bilioni 120 mwaka 2020 pekee. Hasara zaidi inatarajiwa kuendelea mwaka 2021 na hata baada ya hapo. Biashara duniani na mizozo ya kibiashara inatarajiwa kuwepo mwakani. Kuanzia Januari mosi, Uingereza itaondoka Ulaya. Uingereza itafungua ukurasa mpya katika uhusiano wake wa kibiashara, sio na Ulaya pekee, bali na dunia nzima. Na je, rais mpya wa Marekani Joe Biden anatazama vipi biashara duniani? Kuhusu China, ameahidi kuchukua hatua kali, lakini ni watu wachache wanatarajia huenda kaondoa kodi zilizowekwa na Rais Trump kwenye vita vyao vya kibiashara. Na kama Trump, Biden ameahidi kufufua sekta ya viwanda vya Marekani, huku akitenga dola bilioni 400 kwa ajili ya mradi wa kuchochea wananchi kununua bidhaa za Marekani, jambo ambalo linaweza kuhitilafiana na sheria za kimataifa za biashara. Kwa hiyo mwaka 2020 ulikuwa mwaka wa kipekee, na makovu ya kiuchumi kutokana na janga la korona yataendelea kuwepo kwa miaka mingi ijayo. Fatma Abdallah, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni. Matangazo haya pia ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata mubashara kupitia YouTube BBC Swahili na pia kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Licha ya juhudi za kupunguza ukeketaji wa wasichana katika bara la Afrika, shirika la kuwahudumia watoto la UNICEF limeonya kuwa mlipuko wa COVID-19 umeathiri vita dhidi ya shughuli hiyo, huku idadi ya wasichana waliokeketwa ikihofiwa itafikia milioni 2 miaka 10 ijayo. Mwandishi wetu Nancy Onyancha alizuru kaunti ya Tana River ili kufahamu kiini cha kuongezeka kwa idadi ya ukeketaji.
Agizo la kutotoka nje lilipotolewa na serikali ya Kenya ilisababisha kina mama wengi kuwapeleka wasichana wao kukeketwa.
Wakati shule zilipofungwa msimu wa korona, nilimtahirisha binti yangu. Nilimficha na kumpeleka na rafiki zake, halafu mkeketaji akamkeketa kisha akajificha hadi akapona. Kwa mwezi mzima hakuna yeyote aliyemuona, hata babake.
Amewakeketa binti zake wanne. La kushangaza, katika jamii ya Waborana nchini Kenya, wanawake ndio huwahimiza binti zao kwenda kukeketwa.
Wamama ndio wanataka ukeketaji, kina baba hawataki ukeketaji, wanasema wachana msichana akae hivyo. Wakati baba anauliza, tunamwambia ameenda kusalimia nyanya.
Ukeketaji wa wasichana katika bara la Afrika ni tamaduni ambayo imekita mizizi, na katika kaunti ya Tana River nchini Kenya, licha ya serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kupiga vita dhidi ya ukeketaji, janga hili la korona limepelekea visa vya wasichana kukeketwa kuongezeka katika kaunti hii msimu huu. Shule zimekuwa mahali pa kukimbilia kwa wasichana walio katika jamii zenye utamaduni wa kukeketa. Lakini kwa janga hili la korona, walimu wanadai kuwa idadi ya wasichana waliopitia hali yao imeongezeka.
Changamoto kubwa ni hii msimu wa korona, kwa sababu msimu huu wanafunzi wengi sana wamebaki nyumbani. Tunavyoongea sasa hii, wengine wako katika hizo safari za kukeketwa.
Kwa wale wanaopambana na ukeketaji wa wasichana, wanakabiliwa na changamoto hasa kipindi hiki cha janga la korona.
During this COVID, we had a lot of number of
Wakati huu wa janga la COVID tumekuwa na idadi kubwa ya wasichana wanaokeketwa, ni kana kwamba hawaelewi kuwa ukeketaji ni kinyume cha sheria. Kuna wanawake wengi wamewapoteza watoto wakati wanapojifungua kutokana na madhara ya ukeketaji. La kushangaza ni kuwa wengi husema kuwa dini inaunga mkono ukeketaji.
and we want to drag FGM to culture.
Kulingana na ripoti ya UNICEF, takriban wasichana na wanawake milioni 200 ulimwenguni wana makovu ya ukeketaji. Nchi zinazoongoza kwa utamaduni wa ukeketaji ni Somalia, Guinea na Djibouti. Asilimia ya wasichana wanaokeketwa ni 90. Katika nchi za Maldives, Cameroon na Uganda, asilimia ya wasichana wanaokeketwa ni 1. Wasichana wenye umri mkubwa ambao walikeketwa bado wana makovu na uchungu wa tamaduni hiyo.
I overbleed. I bleed for
Nilikuwa darasa la 4 nilipokeketwa, siwezi unga mkono. Nilitoka damu kwa siku 7 na nikapoteza damu nyingi. Nilisikia uchungu kwa muda mrefu. Mimi kama msichana bora lazima ningekeketwa.
I became sick.
Tamaduni hii ambayo imepitwa na wakati inahusisha msichana kukatwa sehemu ya uzazi kwa sababu za kitamaduni tu. Vita dhidi ya ukeketaji vimezaa matunda, lakini kuna changamoto bado katika maeneo mbalimbali. Shirika la UNICEF linaonya kuwa ndoa za wasichana wenye umri mdogo ni kizingiti kikubwa katika juhudi hizi barani Afrika. Nikiripotia BBC, jina langu ni Nancy Onyango.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile kuhusu mtu aliyetajwa na shirika la kijasusi la Marekani FBI kama muuaji mkubwa wa kuvizia katika historia ya Marekani amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono na kheri ya mwaka mpya 2021. Lakini kabla sijawaacha, kuna nchi nyingine zamani zishaingia huo mwaka mpya. New Zealand ikiwa miongoni mwa nchi za kwanza kabisa watu waliweza kukusanyika, kwani pia nchi hiyo haina walioambukizwa virusi vya korona. Nchi nyingine ambazo nazo wameshuhudia mwaka mpya ni Japan, Korea Kusini, Korea Kaskazini, China, Ufilipino na Singapore. Picha hizi ni za New Zealand na pia Sydney, Australia.